Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri kabisa wa afya na unaendelea majukumu kama kawaida, ikiwa leo ni tarehe ya 11 mwezi wa 4 mwaka 2019, mabibi na mabwana, siku ya Alhamisi leo pasina shaka. Kwa hivyo karibu sana aisee, tuweze kusikia sehemu ya magazetini. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania. Nikitizama haraka haraka naona magazeti mengi ni issue ya CAG. Kwa hivyo nitaanza kulikamata gazeti Jamvi la Habari. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, karibu. Gazeti Jamvi la Habari leo hili linaandika trilioni 6.2 kufanya makubwa 2019 2020, TAMISEMI kuendelea kujenga hospitali, shule, vituo vya afya, barabara na kutoa elimu bila malipo na mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili Jamvi la Habari. Dedi Kunambi akutana na wasimamizi Standard Gauge. Alafu mauaji ya watoto yametia doa Njombe, Rais Dr. Magufuli. Waziri Mkuu aagiza eneo la kumbukumbu ya Sokoine liboreshwe haraka. Mtumishi wilaya Muheza achukua mishahara hewa milioni 30. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kamati Yanga ya kusanya milioni 500, Karia atoa onyo. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo, ndugu zangu, linachapisha taarifa isemayo CAG anika mbivu mbichi za ukaguzi, ripoti ya fichua madudu ya polisi, vyama vya siasa hadi hati safi zaongezeka, awasilisha ripoti yake ofisini kwake, au washangaa wajumbe kamati ya PAC. Vigogo wawili wa maji watumbuliwa, mbuzi wa wizi wasababisha nyumba kuchomwa moto. Netanyahu aelekea kushinda muhula wa 5, wanawake watakiwa kugombea nafasi za uongozi. Wawili wafariki katika matukio tofauti. Magufuli amtumbua OCD, amrejesha madarakani baada ya sala ya toba. Serikali yashauriwa kutoa elimu kunusuru talaka. Mke wa Robert Kisena Yudati aburutwa kortini. Ukurasa wa mwisho gazeti Jamvi, gazeti Majira leo linaandika Yanga Kagera Sugar kuonyeshana kazi Kirumba, Zahera tamba kuibuka na ushindi, Simba wapa kuisambaratisha TP Mazembe, Karia aiomba kamati ya Makonda kuipa stafu Serengeti Boys. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi ya leo linaandika CAG ni udhaifu, bima ya afya, polisi, tume ya uchaguzi, Chadema, CCM, posho, kufuru rea, alafu vitambulisho vya taifa, matumizi fedha za umma, mshahara kwa marehemu, bodi ya mikopo, miradi, sare za polisi. Hayote ni madudu yake ambayo ameanika hapo. Gazeti hili Mtanzania Fikra Kinifu linaandika hivyo. Magufuli amtumbua OCD Njombe, amrejesha papo hapo. Mke wa Kisena wa mwendo kasi naye apandishwa kizimbani. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Amini aimwagia sifa nimenasa, Zahera abuni mbinu mpya za ushindi. Gazeti Mwananchi ni zamu yake sasa, linachapisha taarifa isemayo nondo za CAG. Kuna polisi, kuna kikokotoo, vyama, serikali kuu, ni baadhi tu ambazo zimeainishwa na gazeti hili la Mwananchi. Alafu mwendo kasi sasa kwenda Kongo Gongo la Mboto, mwendo kasi sasa kwenda Gongo la Mboto. Nyerere anza kupigia upatu umoja Afrika Mashariki. Na prisons, biashara za acha deni uwanja wa Sokoine. Makamba ashindilia msumari plastiki. Maelezo ya ungamo yaibua mabishano makali. OCD alivyoponyoka mikononi mwa Rais Magufuli Njombe. Alafu gazeti hili kurasa mwisho linaandika maajabu ya Arusha United, haya hapa. Prisons biashara za acha deni uwanja Sokoine. Acha tulikamate gazeti Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo linaandika ripoti ya CAG wingu zito. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili. Usafi wa madereva wa bodaboda muhimu, niko tayari kwa mapambano. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika tiketi ya Serengeti Boys kombe la dunia iko hapa. Na nini Ya pazia uchaguzi wa ubaguzi wa rangi soka la Ulaya, kuna alama ya kuuliza hapo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, leo hii linaandika CAG Tetema anika hasara ufisadi ATCL, NSSF, NHIF, jeshi la polisi. Serikali kuajiri watumishi wapya 44,807. Sheponda Ndugai kuwa mkweli kwa CAG. Wambura viporo TPL ni utaratibu tu. CCM yabanwa na bilioni 3.7. Ripoti ya CAG ya wagusa Chadema, ACT Wazalendo, ANS, NNCCR Mageuzi. Habari kwa kina ukurasa wa 5 gazeti hili. Kisena mkewe wakutana maabusu. Hilo ni gazeti hilo la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kamata nakala yako kujisomea. Ukurasa wa mwisho linaandika Rais TFF aomba hamasa Serengeti Boys. Wambura viporo TPL ni utaratibu tu. Amtaka Zahera atulie, kila timu itacheza mechi 38. Ukiukwaji haki za matangazo TPL waichefua TFF. Azim Dewji TP Mazembe wataka kwao. Haya, gazeti Tanzanite linaandika hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa iko hapa. Alafu CAG ahaha kujinasua, ahangaika usiku na mchana kumtafuta kigogo wa juu amsaidie, alipua Chadema kiaina, magwiji wa sheria wa mumbua. JPM amtumbua asamee baada ya sala ya toba. Alafu mke wa kigogo mabasi ya mwendo kasi kizimbani. Gazeti Tanzanite leo hiyo taarifa. Ukurasa mwisho linaandika Mwameja awapa Simba mbinu kuiua TP Mazembe. Harry azoa hofu Tottenham. Bwana, itapendeza tukamaliza na magazeti ya kimichezo na burudani leo hii ndugu zangu. Tutaanza kwa kulikamata gazeti hapa Bingwa. Bingwa linatandika kwamba tutawapiga na marefa wao nyota 18 wenye roho ya paka kupanda pipa kutoka Lubumbashi. Alafu kuna habari nyingine nasema Zahera aja na mbinu mpya, Athens ashtukia mchongo. Pochettino hatujamaliza kazi, kumbe ukiitaka Arsenal leo imekula kwako. Gazeti Mwanaspoti leo hii lenye linachapisha kwamba Zahera kuvuta silaha matata, mabosi Jangwani kiroho safi. Arsenal na Napoli ni leo saa 4 usiku, mechi inapigwa leo hiyo, alafu ni katika ile Europa. Kagere Chama wabebeshwa zigo, kumbe Yanga wanataka tu ndo bwana. Jeuri ya fedha hapa sasa unaambiwa. Alafu Ramsey ni freshi tu, Shaka Majanga, dili la Kambole Chama amnahusika. Mbappe tulieni, mbona yupo? Gazeti hili kurasa mwisho linaandika Harry Kane nje msimu mzima. Bwana ni hayo tu ndugu yangu ambayo yamefanikiwa kutufikia leo hii katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Kubwa zaidi ni kusema asante kwamba umeshakuwa mwanafamilia. Kwa wewe ambaye bado, hakikisha basi unakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunakuwekea magazeti, kwa hivyo unatakiwa kuwa active kidogo kuyafuatilia. Mimi naitwa Gilbert Boniface na kutakia Alhamisi njema, Mungu akubariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.